Jambo na karibu mfuatiliaji wa Kismaty TV. Jina langu ni Mchale the Great. Karibu tena nakuletea tetesi za usajili Tanzania. Ikiwa ni mwishoni wa msimu huu wa 2021 2022 ambapo tumeona timu nyingi zinaendelea kutafuta wachezaji ambao watasaidia timu zao katika msimu ujao 2022 23. Na katika tetesi za usajili barani, tetesi za usajili Tanzania, tuanze na klabu ya Simba Sport Club ambapo imetajwa kufikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji Cecil Lobi Manzoki kutoka klabu ya Vipers Sports Club ya Uganda. Lakini Manzoki raia wa Afrika ya Kati mwenye asili ya DRC Congo akiwa na umri wa miaka 25 msimu huu wa 2021 2022 amefunga mabao 18 katika michezo 26 na kuisaidia Vipers kwa kuwa mabingwa wa Uganda, na atajiunga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kuisha mwisho wa msimu huu. Kiungo mshambuliaji kutoka Ghana Bernard Morrison BM3 mwenye umri wa miaka 29 ameweka wazi mpango wake wa kutangaza timu yake mpya atakayotumikia msimu ujao 2022 2023. Hii ni baada ya kupewa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu na timu yake ya zamani ya Simba Sport Club. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, kiungo huyo ameweka wazi mpango huo kwa kuandika ujumbe unaosomeka: tafadhali gusa link iliyo kwenye bio yangu, jisajili kwenye channel yangu, subiri live video kwenye YouTube kujua kituo kinachofuata. La ikumbukwe BM3 alitoka Simba Sport Club, na kabla ya Simba Sport Club tukumbuka alitokea kwa watani wa jadi Young Africans, ambapo pia anahusishwa kurudi huko baada ya kutoka Simba Sport Club. Tusubiri tuone ni wapi atafuata na tuendelee kufuatilia, na tafadhali endelea kufuatilia Kismaty TV ili kujua tetesi zaidi. Lakini pia mshambuliaji Moses Phiri raia wa Zambia ambaye ametajwa kukamilisha taratibu zote za kujiunga na Simba Sport Club kwa msimu ujao akitokea Zanaco ya nchini kwao kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa Phiri atakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Simba Sport Club kwa wale wapya ambao watajiunga na timu hiyo msimu ujao wa 2022 2023 kutokana na klabu hiyo kutokana na kila kitu kamilika, kinachosubiriwa tu ni tiketi tu ya ndege. Klabu ya Young Africans kushirikiana na GSM wamepanga kufanya usajili wa gharama kubwa ambao utaifanya kutimiza malengo ya kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, lakini pia kutikisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao 2022 2023. Ili kupisha ujio wa wachezaji wao wapya, klabu ya Young Africans imepanga kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji na wengine kuwapa mkono wa kwaheri moja kwa moja. Taarifa ambazo nikujuze nimepata kutoka kwa Young Africans inapanga kusajili wachezaji wanne ambao ni winga mmoja, mshambuliaji mmoja wa kati, kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji na beki wa kushoto. Katika orodha ya wachezaji wanaotajwa kujiunga na Young Africans, miongoni mwao ni nyota wa ASEC Mimosas Aziz Ki ambaye anawindwa vikali na Zamalek ya Misri, lakini upande wa winga jina la mchezaji wao wa zamani aliyetemwa na Simba Sport Club Bernard Morrison limewekwa katika hesabu zao za Young Africans. Lakini wengine ambao wanatajwa kuwaniwa na Young Africans ni washambuliaji Victoria Adebayo na Moses Phiri ambaye pia anawaniwa na watani wao Simba Sport Club pamoja na beki Mustafa Kiza. Aidha, wachezaji takriban sita watapewa mkono wa kwaheri kwa kuvunjiwa mikataba yao na kutoongezewa mipya baada ya ile awali kumalizia kutokana na viwango vyao kutoridhisha na kuonekana kama wanaweza kuwa na mchango mkubwa. Makipa Eric Johora, Ramadhani Kabwili watatupiwa virago moja kwa moja sambamba na Deus Kaseke, Chika Ushindi, Heritier Makambo na Paul Godfrey Boxer. Johora, Kabwili, Makambo na Ushindi mikataba yao itavunjwa, wakati Kaseke, Boxer hawataongezewa mikataba mipya. Mshambuliaji wa Burkina Faso Yacouba Songne yeye ataongezewa mkataba, lakini atatolewa kwa mkopo ili apate timu itakayompa nafasi ya kutosha ya kucheza ili aweze kurudisha ufiti kama ilivyothibitishwa na mjumbe wa kamati ya mashindano Engineer Hersi Saidi. Baada ya kuwepo kwa tetesi kuwa klabu ya Al Ahly ina mpango wa kumtoa kwa mkopo winga wake Luis Jose Miquissone, anaelezwa kuwa uongozi wa klabu ya Simba Sport Club imemfuata mchezaji huyo katika kutaka kumrejesha Msimbazi. Miquissone ambaye alikuwa mchezaji wa Simba Sport Club kwa kipindi cha msimu mmoja na nusu kuanzia Januari 2020 hadi Agosti 2021, tangu ajiunge na Al Ahly amekuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza chini ya kocha Pitso Mosimane.
Winga huyo raia wa Msumbiji anapata upinzani mkubwa kutoka kwa uwepo wa Percy Tau, raia wa Afrika Kusini ambaye ndiye mchezaji anayetegemewa eneo la winga. Taarifa ambazo zipo ni kuwa klabu ya Young Africans imefika makubaliano na beki wa kushoto wa kimataifa wa Uganda Mustafa Kizza kwa mkataba wa miaka 2. Kiza atajiunga na wananchi kama mchezaji huru baada ya kuondoka Montreal inayoshiriki ligi kuu ya MLS Januari 2022. Tetesi pia zinadai kuwa klabu ya Azam FC ina mpango wa kuwaacha baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao ni Mathias Kigonya, Nicolas Wadada, Ivan Mbala, Neiva Tigere, Idris Mbombo. Lakini katika taarifa ambazo zipo baada ya Ntibazonkiza Saido Ntibazonkiza kubwagwa na Young the Africans, sasa Ntibazonkiza amegeukia kwa wekundu wa Msimbazi ambao ni watani zao wa jadi ambapo taifa zinaeleza kuwa yuko mbioni kujiunga na wekundu hao. Klabu ya Azam FC imetajwa kuwa kwenye mazungumzo ya usajili wa beki wakati wa Biashara United Abdulmajidi Mangalo. Klabu ya DTB ambayo imepanda daraja ambayo imepewa jina jipya Singida Big Stars imetajwa kuwa kwenye mazungumzo ya kiungo mkabaji wa Coastal Union FC ya Tanga Mtenje Albano. Baada ya kudumu kwa miaka 4 sasa, beki kisiki wa klabu ya Biashara United ya mkoani Mara Mpapi Nasib ataachana klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu wa 2022 2023 baada ya mkataba wake kufikia tamati. Beki wakati wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto amesaini mkataba mpya wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu hiyo yenye makazi yake mitaa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa leo tuishie hapo katika tetezi za soka Tanzania bara. Kwa stori zaidi za michezo endelea kufuatilia Kismaty TV. Jina langu ni Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo uweze kupata stori zote za michezo ambazo zinatokea. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.